Ambalo limevuta hisia za watu wengi. Kata ya Mchikichini aliyeteuliwa ni Nurdin Bilali Juma maarufu kama Sheta. Kata ya Kariakoo aliyeteuliwa ni Haji Sande Manara, na kata ya Kisutu ameteuliwa Toswil Mohamed Al Bojan. Kata ya Upanga Magharibi ameteuliwa Adinani Kitwana Kondo. Kata ya Mchafukoge ameteuliwa Mariamu Mohamed Luida. Kata ya Gerezani ameteuliwa Fatuma Abubakar Ali. Kata ya Jangwani ameteuliwa Hassan Nasibu Kitabu. Kata ya Upanga Mashariki ameteuliwa Sultan Ahmed Salim. Kata ya Kivukoni ilipo Ikulu ameteuliwa Shakir Liati Chogule. Na kata ya Ilala ameteuliwa Saad Mohamed Kimji.
Kinondoni, Kinondoni. Nyumbani.
Twende Kinondoni. Kinondoni, Kinondoni, Kinondoni.
Nasumbua
Mbona kama mna interest zenu Kinondoni?
Hao tu maarufu hao.
Kata ya Kinondoni, Jimmy Kunduchi aliuliza mtu hapa walioandamana, ameteuliwa Joyce Martin Haule. Kata ya Mbweni amependekezwa Abdul Kadri Abdu Mgeni. Mikocheni ameteuliwa Rehema Ayubu Mandingo. Kata ya Kawe ameteuliwa Bernard Malima. Mabwepande ameteuliwa Andrew Isaac Mashimba. Kata ya Mbezi Juu ameteuliwa Anna Michael Lukindo. Kata ya Makongo ndugu Joseph Regasira Simon. Kata ya Bunju Shabir Akmal Ismail. Kata ya Msasani amependekezwa Yusuf Hamis Yusuf maarufu kama Tosh. Kata ya Wazo ameteuliwa Bigreth Bathuel Mkumbwa. Kinondoni ameteuliwa Idrisa Saidi Ngatiche. Kata ya Mzimuni ameteuliwa Engineer Manfred Crispin Lioto. Tandale ameteuliwa Chief Abdallah Aziz. Mwananyamala ameteuliwa Songoro Hamisi Mnyonge. Hananasif ameteuliwa Bi Josephine Aidan Wage. Kigogo ameteuliwa Nasiba Radimira. Magomeni ameteuliwa Nurdin Yusuf Hassan. Kata ya Makumbusho ni Muharami Rajabu Chuma. Kata ya Ndugumi ni Amina Zuberi Mtemvu, na Kijitonyama ni Amani Mohamed Balande. Ubungo, kata ya Msigani ameteuliwa Zaidi Jumanne Muliro. Kata ya Goba amependekezwa Lawrence Christopher Mlaki. Kata ya Kibamba Otaigo Elisha Mwita. Kata ya Kwembe Kawina Haji Konde. Kata ya Mbezi Pius Nyantori Iragero. Kata ya Saranga Jumanne Jeremia Sanga Engineer. Kata ya Sinza ni wakili Rafael Nyangi Awino. Kata Makurumla mwandishi mwandamizi Bakari Hassan Kimwaga. Kata ya Makuburi Isa Ahmed Faru. Kata ya Manzese ndugu Ali Ibrahim Bakari. Kata ya Ubungo Jafari Juma Nyaigesha. Kata ya Mburahati amepita Benedicta Joseph Malange. Kata ya Kimara Ismail Burhani Mvungi. Kata ya Mabibo Ashura Mohamed Sengo. La Segerea, kata ya Vingunguti amependekezwa Omar Saidi Kombe la Moto. Tabata amepitishwa Sudi Kasim Sudi. Kata ya Kisukuru aliyependekezwa ni Lucy Jeremia Lugome. Buguruni amependekezwa Zahoro Mohamed Muhaji. Bonyokwa amependekezwa Tumike Jabiri Malilo. Kiwalani amependekezwa Idi Mohamed Bura. Minazi Mirefu ni Godlisten Onel Marisa. Kata ya Mnyamani Shukuru Abdalla Dege. Kata ya Kimanga ina Julius Peter Limo. Segerea aliyependekezwa ni Robert James Manangwa. Kinyerezi amependekezwa John Rioba Mrema. Liwiti amependekezwa Alice Joshua Mwangomo.
Katika jimbo la Kivule, kata ya Kipawa amependekezwa Yusufu Masige Lima. Kitunda amependekezwa Vedasto Victor Kagombora. Kata ya Kipunguni ina Stephen William Mushi. Msongola amependekezwa Magdalena Thomas Nkoba. Kata ya Kivule ni Rajab Shaban Manyinya. Kata ya Mzinga amependekezwa Job Ibrahim Isaac. Kata ya Majohe amependekezwa Julius Mataro Gekula. Kata ya Pugu amependekezwa Frank Joseph Mangati. Pugu Stesheni amependekezwa Salum Shaib Omari. Jimbo la Ukonga, kata ya Ukonga yenyewe amependekezwa Ramadhani Ali Bendera. Kata ya Chanika Gaudens Samumba Kashoka. Buyuni amependekezwa Jessica Mixon Moto. Zingizi no, hapana. Kata ya Buyuni bado mgombea wake kuna michakato ya kisheria inarekebishwa. Kwa kata ya Buyuni bado haijapata mgombea. Kata ya Zingiziwa ameteuliwa Selemani Ayubu Kaniki. Kata ya Gongo la Mboto ameteuliwa Kenneth Alphonse Mlawa. Temeke Kilakala ameteuliwa Ezekiel Zuberi Magoa. Sandali ameteuliwa Mrisho Hassan Kamba. Tandika ameteuliwa Uzairu Abdullah Thuman. Temeke 14 ameteuliwa Mariam Juma Mtemvu. Kata ya Azimio ameteuliwa Hamdun Ali Muhammad Saddam. Kata ya Mtoni Abbas Omar Kilapo. Kata ya Chang'ombe ni Caroline David Hendrick. Kata ya Buza ni Mohamed Athman Rashid. Kata ya Kurasini Celestin Pancras Nyankunga. Kata ya Makangarawe ameteuliwa Fadhili Awami Mboga. Keko ameteuliwa Ismaili Saidi Amanzi. Miburani ameteuliwa Juma Rajabu Mkenga. Yombo ameteuliwa Mustafa Mohamed Kashakala. Toangoma ameteuliwa Zebedayo John Msigwa. Kibonde Maji ameteuliwa Abisai Richard Lumato. Kiburugu ameteuliwa Rashidi Hassan Chabruma. Kijichi ameteuliwa ndugu Tibelio Exaveri Kalinga. Mbagala ameteuliwa Abdul Karim Hamisi Pazi. Mbagala Kuu ameteuliwa Ramadhani Saidi Selu. Kata ya Chamazi ameteuliwa Abdul Majid Ngililea. Kata ya Charambe ameteuliwa Mkonge Hakika Katani. Kata ya Kilungule ameteuliwa Samueli Ngabo Nkwabi. Kata ya Mianzini ameteuliwa Mzee Abdalla Mzee Mbwera. Hiyo ndio nadhani tumemaliza hitimisho la majina yote, na kuna madiwani wa viti maalum kama nilivyokuwa nimesema, ambapo na wao wamepitishwa kwa idadi yao
Tunaweza tukawapata haraka haraka. Wapo?
majina.
Eh.
Mpaka niletee, sijakuja nayo hapa,
Ah.
lakini viti maalum ni 14 ambao wanatoka wilaya ya Ilala,
Wangapi kwenye nani gani?
14
Mm.
wanaotoka wilaya ya Kinondoni ni 7. Nipeleka lakini naona hawajaweka typing yake vizuri. Nusu wapya ni wengi kuliko wa zamani katika orodha ya viti maalum. Lakini pia hapo kuna ambao walitoka kwenye viti maalum na kugombea kata. Kuna mwanamama watatu katika wilaya ya Kinondoni. Amepita Mama Wage kata ya Hananasif, alikuwa viti maalum mwanzo. Amepita Grace kata ya Wazo, alikuwa viti maalum. Ameshinda Rehema Mandingo Mikocheni, naye alikuwa ni viti maalum.
Rehema Mandingo. Saba.
Kwa hiyo mwamko wa kina mama umekuwa ni mkubwa katika kugombea nafasi za kata, lakini wengi wametetea pia nafasi zao katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo uteuzi wa wagombea udiwani katika mkoa wa Dar es Salaam, kata 101 kati ya kata 102 ni huo. Wakati wote tutawaeleza kuhusiana na kata Ya 102 kata ya Buyuni, nini ambacho kimejiri. Pili ni kujiandaa kufuata taratibu za chama za namna ambavyo tutaendesha kampeni zetu. Lakini tatu, na wao kuwa na ubunifu wao wa namna ya kuzisaka kura zao pamoja, yani kura za CCM, kwa sababu tunakwenda na mafiga matatu. Kila mgombea wa CCM ataomba kura mara tatu, ya diwani, ya mbunge pamoja na ya rais. Narudia, wagombea walioshinda ni marufuku kwenda kuwatambia wale ambao hawajateuliwa. Wao wamepewa dhamana ya kupeperusha bendera ya CCM, wawaheshimu walioshindana nao kwamba ni washindani halali na halisi, na washirikishe katika kampeni zao, na kama itawezekana wawe ndio wasaidizi wao katika kampeni, kwa maana mameneja wa kampeni, ili kuonyesha umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutaruhusu utengano hata mara moja, na chama chetu kina mapana yake. Yoyote atakayeendeleza makundi baada ya uteuzi huu atakuwa amejitafutia matatizo ya uhai wake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hili tunaliweka waziwazi. Makundi tutaenda kwenye mikutano ya kata kuyahakikisha yanavunjika, lakini kwa kauli hii kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa mbele ya makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, tulisema wagombea wote na viongozi wote wa CCM wakavunje makundi ya kura za maoni ambayo yalikuwa ni makundi halali kwa mujibu wa mambo ya uchaguzi, lakini sasa wakavunje makundi yale. Tunasaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kampeni zetu zitakuwa kampeni za nguvu sana, sio nguvu kwa maana ya mabavu, lakini zitakuwa zina mbwembwe nyingi na heka heka nyingi, kwa sababu kuna mambo mengi yamefanyika katika serikali hii ya awamu ya sita. Tunakwenda kushinda kata zote 12, 102. Tunakwenda kushinda majimbo yote 102. Kama nawaambia watu, ushindi wa CCM 2025, kura za Daktari Samia Suluhu Hassan tutazoa na chepe na sio kura moja moja. Yaani chepe la kwanza Samia,